Hakuna kiumbe cha thamani hapa duniani kuliko wewe. Hakuna kiumbe cha thamani hapa duniani ambacho kina thamani kama kile cha kwako. Yaani wewe ni wa thamani kuliko viumbe vyote vya Mungu. Wewe ni wa thamani kuliko kila kitu hapa duniani ambacho kiliumbwa. Sasa wewe katikati ya vitu vyote ambavyo viliumbwa, Mungu akakufanya uwe wa thamani, uwe wa maana, uwe wa kutamanika sana mbele ya macho ya Mungu kuliko viumbe vyote alivyoviumba. Sasa shetani amejua ya kwamba Mungu amekufanya uwe wa thamani katikati ya viumbe vyake vyote. Sasa sababu ametambua mambo haya, yeye shetani anafanya nguvu yote, juhudi yote, ili apate kukusaulisha ya kwamba kama wewe ni wa thamani sana machoni mwa Mungu. Ndiyo maana unapoishi, unaishi maisha yako kama mtu ule ambaye hajue kama ni wa maana mbele ya Mungu. Ndiyo maana kuna wakati mwingine tabia ambayo inafanyika, hata kama Mungu mwenyewe akiona toka mbinguni, anaangalia anasema, kweli hawa ni watu ambao nilisema ni wa thamani kuliko viumbe vyote nilivyoviumba kweli. Mungu anashangaa, sababu anajua ni wewe pekee ni wa thamani kuliko viumbe vyote alivyoviumba. Nataka nikuambie ya kwamba ukitaka utambue kama wewe ni wa thamani machoni mwa Mungu, angalia wakati shetani alipotenda dhambi, alipomkosea muumba wake, akatupwa toka mbinguni hapa duniani mpaka kuzimuni. Hakuna kitu kilichofanyika mpaka leo. Hakuna mtu ambaye Mungu amemtuma kusudi aende akamrudisha shetani kumkono yake. Lakini wewe wakati ulitenda dhambi, Mungu akafanya mbinu zake zote kusudi akurudishe ili ukue tu katika mkono wake. Akaona haiwezekani, akapima watu mbalimbali, wanabii mbalimbali, akapima vitu mbalimbali kusudi apate kukurudisha katika mkono wake. Akaona haiwezekani, akakosa afanye nini. Kwa mwisho akaamua yeye mwenyewe atoke mbinguni, avae mwili kama ya mwanadamu, akufe kama vile wanadamu wanavyofariki, ili imsaidia ashuke paka kuzimuni, kusudi aende akafungua wa ndugu zetu ambao walikuwa chini ya utumwa wa shetani huko kuzimuni. Alipowafungua, sasa sisi tuliobaki, akamwanga damu yake kwa ajili yetu na akatukomboa. Katika kitabu cha Wakolosai, nafikiri katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 3, Biblia nasema hivi: Mungu alituokoa katika uwezo wa giza, akatuhamisha na kutuingiza katika mfalme wa mwana wake wa pendo, ndiye Yesu Kristo, ambaye ndani yake tumesamehewa dhambi na pia ametukomboa. Sasa Mungu mwenyewe akaona sitapoteza mtu kama huyu. Mungu akaona sitapoteza kiumbe kama wewe. Akashuka mwenyewe kukutafuta hapa duniani, hata ulipokuwa katika dhambi ya aina gani. Akafanya nini? Akakuja ili Akutoe toka ndani ya dhambi, na ikafanyika. Sasa shetani amejua kiasi gani Mungu amekuthamini, au kiasi gani Mungu anakupenda, au kiasi gani Mungu amekuweka wa maana. Sasa shetani anafanya nguvu zake zote kusudi akusaulishe mambo haya ili upate kuishi duniani kama mtu asiyekuwa wa maana. Kumbe wewe ni wa maana, wewe ni wa thamani kuliko viumbe vyake vyote vya Mungu. Alafu shetani anafanya nguvu zake zote na mbinu zake zote kusudi akufanye uishi kama mtu asiyekuwa na thamani. Kwa kukusaulisha mambo haya, shetani anajenga mbinu. Na hiyo mbinu ndiyo ninaenda changia pamoja nawe katika mchana wa leo. Tutasoma katika kitabu cha Yohani Habari Njema sura yake 10 mistari ya 10. Yohani Habari Njema sura yake 10 mistari ya 10 inasema hivi, naisoma katika jina la Yesu. Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nataka nikuambie ya kwamba hiyo shairi tunatoka kusema inasema neno tatu mbalimbali. Haya maneno matatu inasema ule mwizi anakuja kwa mambo matatu. Moja ni kuiba, mbili kuharibu, tatu ni kuua. Sasa shetani kusudi akusaulishe mambo haya amejenga mbinu tatu. Mbinu ya kwanza, anajifanya sawa rafiki. Mbinu ya pili, anajifanya kama mshauri. Mbinu ya tatu, amejifanya kama mwongozi wako. Hii mambo tunasoma hapa tatu inaonesha mbinu tatu ya shetani. Shetani akitaka akuibe au mwizi akitaka iba, anajifanya kama rafiki yako, anakuoneshea mambo mazuri, anakuoneshea kama anakupenda. Mwizi yoyote akitaka akuibe, kwanza anataka ajue mambo kuhusu wewe. Sasa zaidi anajifanya kuwa rafiki. Nitakuonesha mfano kidogo hapa. Ule mume ambao unaye, ambaye anakupiga leo, ambao amekuongoa meno leo, ambaye ametukana wazazi wako leo, ambaye anakuchafua katikati ya watu, ambaye amekukasirikia. Kumbuka mwanzoni wakati alikuwa anakupenda, alikutusi, alikuchafua mbele ya watu, alizarau wazazi wako. Alikuja kama rafiki na kupenda, utakuwa vizuri, anakuoneshea pesa, anakuoneshea nyumba yake, anakuoneshea kila kitu. Ukasema hapa ni mambo mazuri. Ukaja ukafurahia ya kwamba hapa ni mambo mazuri. Ulipofika sasa, ndiyo sasa ukaona umepigwa, umesarauliwa, wazazi wako wamedharauliwa, wamekutukana, wamekuchamba, wamekukasirikia. Yaani mtu alijifanya rafiki akakuiba. Sasa anakuja kukuoneshea kile ambacho haukutarajia. Ule mwanamke ambaye anakusumbua leo, hapo mwanzoni alikuita baby, alikuita darling, alikuita dear, alikuita kila jina. Na leo sasa akishaingia anakuonesha tabia ingine. Katika lugha ingine alikuiba, mwanzoni alikuiba. Kama hakukuiba, basi ile tabia alikuwa nayo mwanzoni ndio ingeendelea. Kama ule mume hakukuiba, ile tabia alikuoneshea hapa mwanzoni siku ya upendo ndio ingeendelea. Ndio maana inaomba tukue uangalifu sana mbele ya kufanya mambo. Ile shida ambayo uko napata leo ni sababu uliibiwa. Ndio maana shetani akipenda akuiba, anajifanya rafiki, anakuonesha kwamba angalia msichana mzuri, kijana mzuri ule, angalia ni vizuri kufanya uasherati, angalia uasherati ni kitu kizuri, ni na nini, ni nani. Anakuoneshea mambo mazuri kuhusu uasherati. Wakati umefanya uasherati sasa, atajitokeza sasa mshauri.
Ule ambaye alikuwa rafiki yako, alikuwa anakuoneshea kitu kizuri, unafanya uasherati, unajikuta una mimba sasa ambao haukutarajia kuyapata. Sasa shetani anafanya nini? Hapa nyuma anajionesha kama mshauri. Anaanza kuoneshea, wewe mwimbaji mzima unabeba mimba nje, umepata mimba isiyokuwa na baba. Wewe mwimbaji unaimbaka kanisani, wewe mtoto wa heshima ku area yetu hapa, ku mazingira yetu, watu wote wanakuheshimia. Angalia wazazi wako wanakusamani, wanakuheshimia sana, wanakutapaka. Leo umefanya tabia hivi, unaona kabisa ni mambo ya kweli. Sasa wewe utaanza kumbuka, kweli mimi haki hii ni nini nimefanya? Kumbuka mwanzoni haukukumbuka haya yote. Mwanzoni ilikuwa mambo ya raha, kila kitu ilikuwa vizuri, lakini hapa sasa ametokea sawa mshauri. Mbele alitokea sawa mwenye anataka kukusaidia kufanya uasherati ni vizuri nini na nini, lakini hapa sasa anatokea kama mshauri. Unaanza kumbuka, ni mimi tu nimefanya tabia hivi. Roho yako inasumbuka, roho yako inasumbuka. Utajiuliza sasa nitafanya nini? Watatu sasa anajitokeza kama mwongozi. Mwongozi maana yake ule ambaye anakuamulia, yani amechukua maamuzi kwako. Amekutokea kama mwongozi, anasema basi utafanya nini? Si jibu ni rahisi. Jibu ni ya kwamba si utoshe ile mimba, sababu kama mimba itaendelea utadharauliwa katikati ya watu. Unaona wenzako watakucheka, kukanisa watakutosha nje, hautakuwa mwimbaji tena, wazazi wako watasema nini? Kwa hiyo jibu ni rahisi, tosha ile mimba. Unaona sasa, acha niende tosha mimba. Sasa wakati anakuambia utoshe mimba, anakuamulia, anakuchukulia maamuzi, hauwezi ukafikiri madhara au matokeo au hasara ya kuondoa au kuporomosha mimba. Alafu hiyo maamuzi ambao yeye shetani amekamata, ameichukua kusudi akuue, akumaliza. Sasa ndiyo maana unaona watu wengi walifariki wakati walikuwa wanatoa mimba. Wasichana wengi au uzazi yao iliharibika wakati walikuwa wanatoa mimba. Ni sababu gani? Ni sababu shetani aliamua kwa ajili yao. Ndio maana leo wengi hao wamekosa kuzaa, sababu shetani aliwachukulia maamuzi. Yaani anajionyesha kama rafiki pale anakuiba. Hapa katikati anakuoneshea fasi uliharibu mambo, anakufanya kama mshauri. Unaona umeharibu mambo pale, unaona hii sio vizuri ulifanya pale, umeharibu mambo. Yaani anakuoneshea kwenye mambo aliharibika. Ya tatu anakupatia jibu. Sasa ile jibu ambayo anakupa ni jibu ya kukuua. Ndiyo maana anashuka nawe pole pole kusudi ya kufikisha kulengo ya kukuua. Sasa jibu ambayo shetani anakupa pale ndiyo kuna kwenye watoto wa Mungu wanaenda kasahau. Wakati umeharibu mambo, umeishaona ya kwamba hapa nimeharibu mambo, nitafanya nini? Wakati unatafuta nitafanya nini, ile jibu haraka ambao inakuja ya kwamba fanya hivi, ile fanya hivi kama haitakuwa tena tu ya mapenzi ya Mungu, kwa nini kuifanya wakati tayari ulikuwa umeisha haribu mambo hapa? Sasa ile jibu ambayo inakuja kama tena haitakuwa tu vile mapenzi ya Mungu, si utakuwa unaharibu mambo zaidi? Kwa nini kuendelea kufanya kile ambacho kinaendelea kuharibu zaidi? Sasa ni pale ndiyo shetani sasa anakusaulisha ya kwamba Mungu ni Baba. Pale ndiyo shetani anakusaulisha ya kwamba kama Yesu bado anapokea wenye dhambi. Ni pale ndiyo shetani anasaulisha wewe kama Mungu alishuka duniani ili akutafute akupe uzima. Hakukuja kutafuta wenye haki, lakini alikuja kutafuta wenye dhambi. Ni pale ndiyo shetani anakusaulisha ya kwamba ni wagonjwa ndio wanatafuta mganga, sio mganga ndiye anatafuta wagonjwa. Ni pale ndio shetani anakusaulisha kama Mungu anakupenda kuliko kiumbe chochote hapa duniani au viumbe vyake vyote. Sasa gisi hakusamehewa, anakuambia na wewe hautasamehewa. Sasa wakati unasema kwa gisi mambo nakuwa hivi, basi acha basi nitoe tu mimba, kama itakuwa nikufe nikufe, sababu nishaharibu mambo.
Mafikiri kama haya usiende nayo, kwa maana ukiisha haribu mambo, kumbuka Mungu bado anafungua mikono kwa ajili ya kukupokea. Ni pale ndio unaweza kimbilia Mungu. Haijalishi umeharibu mambo kiasi gani. Biblia nasema neema ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi yote ya mwanadamu. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko dhambi yoyote ambayo mwanadamu anaweza kuitenda. Hata kama unafanya dhambi kiasi gani, kuna wengine wametenda dhambi kuliko wewe. Sasa usijihukumu kama wewe ndio umetenda dhambi kile ambacho hakitasamehewaka. Yesu ni mwenye anaweza kusamehe dhambi yoyote, sababu yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Sasa ulimwengu inatenda dhambi kiasi gani wakati wewe peke unaogopa? Kama dunia mzima. Yohana habari njema sura 1 mistari ya 29, Biblia inasema Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Dhambi za dunia mzima Yesu anaichukua. Sasa dhambi zako wewe peke itamshinda Yesu nini? Ukiona umeharibu mambo, kimbilia Yesu mbio, usipate jibu ya kuharibu zaidi. Kumbuka kuna watu wengine ambao wameona mateso katika dunia, wameona wameteseka sana. Sasa ameamua ya kwamba hapa nimeteseka sana, sasa nitafanya nini? Wazazi wamenikataa, bwana yangu amenikataa, watoto wamenikataa, watu wa rafiki yangu wamenikataa, mali yanaisha, nilikuwa na vitu vinaisha, nilikuwa na mali sasa nimefilisika, sijui nianzie wapi, vitu vimeisha, sina pesa. Niliyejulikana kuwa mwenye pesa, leo sina pesa, watu watanicheka, watu watanidharau, nitafanya nini? Afadhali nikunywe sumu nikufe, niache dunia na niishie pale, na wale ambao wamenikataa wafurahi ya kwamba amekufa vizuri. Mimi nataka nikwambie, hata kama ukijiua, utajuaje kama wale ambao wamebaki nyuma yako wamefurahi sababu ya kifo yako? Hautajua. Hii sio wakati wa kujiua, sio muda wa ukishaharibu mambo au mambo yakishaharibika, sio wakati wa kujiua, sio wakati wa kujitundika. Hapana, Yesu bado anafungua mikono yake kwa ajili ya kukupokea. Kama anaweza samehe dhambi ya dunia mzima, basi ni nini dhambi zako we peke mbele ya Mungu? Ni nini we pekee? Ni kitu gani we pekee, dhambi zako peke yako inaweza shinda Mungu kweli? Inaweza mshinda Yesu? Mungu mwenyewe jina yake ni upendo. Sasa upendo yanavumilia yote, yanasamehe yote, yanafanya kila kitu. Mungu pekee ni mapendo, na ule Mungu peke yake alitoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akimwamini tu asipotee, lakini apate uzima milele. Sio anayeua ndiye hawezi akamwamini Yesu, siye anayepata mimba ndiye hawezi akamwamini Yesu, siye anaye filisika ndio Yesu hatamsamehe, siye anayeibiwa ndio Yesu hatamsamehe. Mimi nataka nikwambie ya kwamba wakati mambo yanaharibika, hiyo ndio muda wa kumkimbilia Yesu kusudi akusaidia. Yesu anaweza yote. Yesu ni yule ambaye iko kwa ajili ya kutafuta ni nani nitamsaidia, ni nani atakuja ili nimsaidie, ni nani atanikimbilia ili nimupokee nikamsaidia. Hii ndiyo mawazo ya Mungu. Sasa ukiona umeharibu mambo, ukiona umetenda dhambi, ukiona mambo imeharibika katika mazingira yako, ni muda wa kumkimbilia Yesu. Yesu ni tayari akikusubiri, akingoja wewe na mikono miwili. Mimi nataka nikwambie, ni dhambi ndiyo ilituma Yesu toka mbinguni aje duniani. Usifikiri dhambi zako ni dhambi ambayo haitasamehewa. Usipate haya. Watu wanaweza kuona umepata haya hauko wa maana, lakini Mungu anakuona wa maana zaidi. Wakati dhambi zako zitasamehewa, Biblia inasema heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Kimbilia Mungu upate heri hiyo. Usijifiche na dhambi pale kwenye uko. Hata kuna watu wengi wanasema ya kwamba mimi nilikuwa na mchumba wangu mzuri, lakini sababu leo amenikana, afadhali nife tu, siwezi nikavumilia mambo haya sababu mchumba wangu amenikataa. Mimi nataka nikwambie, mchumba ni nani?
Mtu ambaye hauishi kwa ajili yake, mtu ambaye hakukuzaa. Wakati mama yako alikuwa anakuzaa, yeye hakukuweko. Mama yako alikuwa anateseka siku ya kukuzaa, akaimba nyimbo yote ya dunia, akasema lugha ambao haijui kusudi akuzae, ukazaliwa. Sasa mchumba mwenye amekujua leo na uisha komala, uisha kuwa na meno, na wazazi waisha kusomesha, uisha kuwa mtu wa maana. Sasa ule ni nani? Hauishi kwa ajili yake, uzima wako sio mkononi mwake. Sio yeye ndiye anaweza kufanya uwe mtu fulani, hapana. Hata kama mchumba anaweza kukukataa, mimi nataka nikwambie, kama Yesu bado hajakukataa, furahi. Kama Yesu bado hajakukataa, kuwa na furaha ndani ya moyo wako, sababu yule ambaye umeishi kwa ajili yake hajakukataa. Hata kama vitu vinaweza kuwa namna gani, kumbuka yule ambaye umeishi kwa ajili yake bado ana upendo wa kukupokea tu, ana upendo wa kukutendea tu. Usijiue sababu ya shida ya dunia. Uko wa maana, usikufe kwa ajili ya mtu. Usijiue kwa ajili ya vitu vya dunia. Acha vitu vya dunia ndio vijiue kwa ajili yako. Vikifariki vitu vya dunia, wewe usifariki pamoja na vitu vya dunia. Ukiibiwa na shetani asikuibe pia kutoka kwa mkono ya Mungu pamoja na vitu vyako vilivyoibiwa. Sababu mwenye unaishi kwa ajili yake ni Mungu. Sababu uko wa maana kuliko vitu vya dunia. Ukitenda dhambi, kimbilia Yesu, sababu uko wa maana na bado Yesu atakusamehe. Ukipata shida, kimbilia Yesu, sababu bado Yesu atakutendea. Usiache vitu vya dunia vikutenge na Mungu. Leo hauwezi kuwa na pesa, lakini bado unaishi. Kama hakuna pesa leo, na kesho pesa takuwa, sababu bado unaishi. Utajiri kubwa ni kukua hai. Uhai ni utajiri kubwa kanisa. Uhai ni utajiri kubwa wa ndugu wapenzi huko mnaponisikia. Kama Mungu bado anakuruhusu uishi, vitu ulivyovikosa sasa au leo vitakuwa kesho. Vitu ulivyovikosa asubuhi vinaweza tokea jioni, sababu yule ambaye unaishi kwa ajili yake ana vyote, anakupenda, anakujali, anakutamani, anakutaka, anakutafuta. Uko wapi? Usijifanya kuwa mtu wa vitu vya dunia. Acha vitu vya dunia ndivyo viwe vyako, sababu wewe ndio boss, wewe ndio mkubwa, wewe ndio wa thamani kuliko vitu vyote. Usife sababu ya vitu vya dunia. Usijiue sababu ya watu wa dunia. Usiache shetani akusaulishe ya kwamba kama Mungu anakupenda usisahau hata siku moja. Ndio maana yeye peke alishuka duniani kwa njia ya Yesu Kristo, akajitia jina Yesu Kristo ili akuokoe. Usifanane na Yuda ambaye alienda akajiua na Yesu vile bado hajafariki. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura 27 mistari ya 3 hadi 5, Biblia inasema Yuda akasema, mimi nimetoa mtu yule ambaye asiye na hatia, nimeingiza mikono yangu katika damu isiyofanya makosa. Kwa hiyo pesa yenu yele pale, na mimi sitachukua ile pesa tena, na mchukue pesa zenu sababu nimefanya kosa. Sasa kuliko Yuda amkimbilie, Yuda Iskariota amkimbilia Yesu mwenye hata bado hajakufa amsamehe, Yuda akaamua kujitundika. Shetani anakuchukulia kama maamuzi ya kukumaliza. Yuda kusiji aona Yesu bado hajakufa hata hajafariki, bado Yesu pale, kuliko amkimbilia Yesu. Petro alipomkana Yesu mara tatu, wakati alimkimbilia Yesu, eske Yesu hakumsamehe? Yesu alimsamehe. Sasa dhambi zako kwa nini hata samehe? Usichukue hatua isiyokuwa wa maana. Kimbilia Yesu. Anayesamehe dhambi ni Yesu. Hata kama unazama ndani ya dhambi kiasi gani, anayetusamehe ni Yesu. Yesu bado anakupenda. Usijifiche, usiogope. Anaweza kukusamehe leo na anakuinua kesho. Yesu wetu anasamehe dhambi. Usijifiche ndani ya dhambi. Biblia inasema nikificha dhambi moyoni mwangu, Bwana hatasikia maombi yangu. Ukijificha ndani ya dhambi na maombi yako Mungu hatasikia. Kwa nini ujitia katika hatari kiasi hicho? Kumbuka Anania na Safira.
Petro anawauliza, kwa nini shetani anafunga macho yenu, mioyo yenu, kusudi mudanganye roho ya Mungu? Kusudi Anania na Safira tubu. Anasema basi kwenye nilikuwa natenda ile dhambi, kwenye nilikuwa naficha sehemu ya mali, yeye alikuwa, acha yeye atoke muongo, mimi ndio nitoke mwenye anasema kweli. Mimi nataka nikwambie, Mungu anaona roho ya mtu. Hata kama watu hawawezi jua dhambi ambayo umetenda, lakini Mungu anaona dhambi ambayo umetenda. Sasa ule Mungu ambaye amekuona anaweza kuadhibu hata katikati ya watu, na unashangaa na watu wote wanasema kumbe kweli alitenda mambo haya. Anania na Safira walipenda Petro ndio atoke mwenye anasema uongo, lakini wao ndio watoke wale ambao wanasema kweli ya kwamba hii ndio sehemu ya mali ambayo tuliuza nayo shamba. Mungu akawapiga na wakafariki pale pale, na bado walikuwa na muda ya kutubu, lakini wakafanya mioyo yao kuwa migumu. Usifanye mioyo yao kuwa migumu. Shetani anakuamulia, anajifanya rafiki, unatenda dhambi kisha anakuoneshea umetenda mabaya. Ukishajua umetenda tu mabaya, usiamue vibaya ya kuendelea kujipeleka kwa njia ya kujiua. Yesu bado anataka uwe uje kwake. Yesu bado anafungua mikono. Yesu bado anakupenda. Yesu bado anakujali. Usijifiche ndani ya dhambi. Kuja kwa Yesu, tubu na utaona utukufu wa Mungu. Utaona anakusamehe, utaona anakupenda, anakuita mwana. Usijifiche ndani ya dhambi. Ukiona shida ya dunia, usikimbilie mambo ya kujiharibu, sababu Yesu bado ambaye unaishi kwa ajili yake ni hai, anakutendea. Uko wa maana. Kwa ajili ya vitu vya dunia usiache shetani akwambie ya kwamba unakosa vyote, sasa uko masikini, hautaweza, wewe jiua, ni bora ujiue, ufariki uage dunia. Hapana. Vitu vya dunia ni vyako, wewe ndio bosa ya vile vitu. Usijiue sababu ya vitu vya dunia, sababu wewe ni wa maana. Vile ambavyo uko naviona kama haiko leo na kesho itakuwa, sababu unayeishi kwa ajili yake ni mwingine ambaye ni aliyekuumba, ndiye Mungu. Sasa kwa nini ujiue sababu ya vitu vya dunia? Vile ambavyo uko naviona haunavyo leo, kesho utakuwa navyo, sababu bado unaishi. Na kama ile dhambi ilikuwa kwa ajili ya kukuua kwa ajili yake, kama ile dhambi ilikuwa kwa kiasi cha kukuua kwa ajili yake, si wakati ulitenda dhambi Mungu angelikuua zamani? Lakini kama Mungu alikuacha, hata kama ulitenda dhambi na Mungu bado alikuacha, maana yake ni dhambi ambayo anaona anaweza kukusamehe kwa ajili yake. Sasa kwa nini shetani akuoneshea ya kwamba wewe ni wa kukufa kwa ajili ya dhambi ulitenda? Hapana, wewe si wa kukufa. Mtoto wa Mungu, wewe si wa kukufa. Wewe ni wa kusamehewa. Tubu dhambi, kimbilia Yesu, kuja kwa Yesu, tubu dhambi zako na utaona atakusamehe. Utaona utukufu wa Mungu. Hiyo kosa ulifanya sio kwa ajili ya kufa kwa ajili yake, ni kosa ambayo utasamehewa kwa ajili yake. Mungu alikuacha sababu ukuje kwake akusamehe. Sasa kwa nini shetani akuoneshe ya kwamba wewe unastahili kukufa kwa ajili ya dhambi uliyofanya? Hapana. Usijifiche, usitoa ile mimba. Kuja kwa Yesu atakusamehe. Usijifiche ndani ya mambo mabaya. Kama ulitenda hata uliiba vitu vya watu na roho yako inakusumbua, inakuhukumu, kwa nini ulitenda mambo kama haya? Shetani vile anakuonesha, angalia wewe mzima umeiba, wewe mzima umechambana na ule mtu, ule mtu ungempatia heshima, kwa nini umemdharau hivi? Sasa usijifiche fiche, kuja kwa Yesu atakusamehe. Jitokeza kwa ule mtu ambaye ulimkosea, umwambie unisamehe, na Yesu ataruhusu, atakusamehe. Sababu Yesu anapenda wale wa kujitambua. Yesu anapenda wale ambao wanatubu makosa yao, wanataka wasamehewa. Ni wale ndio Yesu anasimama kwa upande wao. Lakini wale ambao hawapendi kutengeneza na kutubu, Yesu anawangoja waje. Lakini wale ambao wamekuja kusudi watengeneza, Yesu anasimama pamoja nao akiwatetea kusudi wasamehewa na washinde dunia, washinde shetani, washinde kifo, na siku Yesu atakaporudia mbinguni waingie. Kwa hiyo usijifiche ndani ya dhambi, usijifiche ndani ya makosa uliyoyatenda, na pia kwa ajili ya vitu vya dunia usijiue, sababu unaishi kwa ajili ya Mungu. Wewe ni wa thamani. Usisahau hata siku moja, wewe ni wa thamani kuliko viumbe vyote vya dunia. Hakuna kiumbe cha thamani hapa duniani kama wewe. Wewe ni wa thamani machoni mwa Mungu. Ndio maana wakati ulitenda dhambi, alikuja toka mbinguni yeye mwenyewe. Biblia inasema Mungu akaacha utukufu wake mbinguni, akaja na sura ya mwanadamu, akafariki kama mwanadamu, akakula kama mwanadamu, lakini kisha siku tatu akafufuka na akapanda mbinguni, Amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ile kazi ya msalaba yote, kazi ya Mungu kuacha mbingu yote ilikuwa kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe ni wa thamani machoni mwa Mungu. Usiache shetani akudanganya ya kwamba hauko wa maana. Uko wa maana mbele ya Mungu. Tubu dhambi zako, usisikie haya. Yesu anakungoja, anakutaka leo, anakutaka uje kwake akusamehe. Iko natafuta nani atatubu ni musamehe. Tubu, kuja kwa Yesu, atakusamehe na atakuhurumia na utaona utukufu wa Mungu. Na shida ya dunia isikutume utende mambo mabaya. Shida ya dunia isikutume ujiue. Umasikini au ukosefu au uchi au kukosa pesa leo isikutume ujitenge na Mungu, isikutume utende mambo mabaya, isikutume uibe vitu vya watu, isikutume uhukumu watu, sababu yule ambaye umeishi kwa ajili yake anakupenda, anakujali na anataka sana uje kwake kusudi akusikie unataka nini. Uko wa thamani machoni mwa Mungu. Na ukijua mambo haya kila siku, utasema kama mtu wa thamani, utatembea kama mtu wa thamani, hautakuwa na oga, sababu unajua mimi ni wa maana mbele ya Mungu, mimi ni wa thamani mbele ya Mungu. Mungu anatafuta nitengeneze anisamee. Mungu anatafuta nikuje kwake niombe kusudi anitendee. Wewe usijiue sababu ya shida ya dunia. Pia wewe usijifiche na dhambi wakati una yule akupendaye ambaye anataka akusamehe dhambi zako, ili siku atakapokuja uingie mbinguni. Neema ni kwako leo, kuja kwa Yesu akusamehe dhambi. Dhambi yote anasamehe, dhambi zote anasamehe. Hakuna dhambi ambayo inamshinda Yesu kumsamehe, sababu yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Sasa yako pekee itafanya nini? Ni kidogo sana kama unaweza samehe ulimwengu. Sasa wewe pekee mara ngapi chako cha kidogo kitapotea, na utaona damu ya Yesu Kristo inachoma dhambi zako na utakuwa mtakatifu tena. Mungu akubariki kwa kusikia neno la Mungu. Kumbuka siku zote wewe ni wa thamani machoni mwa Mungu. Anataka akusamehe, anataka akusaidie. Kwa hiyo kwa ajili ya vitu vya dunia usijiue. Mungu bado anakupenda, wewe ndio mwongozi ya vitu vya dunia. Kwa ajili ya dhambi za dunia, ukiona umeharibu mambo, shetani asikuoneshea njia ya kwamba ujiue sababu haufai. Uko wa kufaa sana, uko wa maana sana. Kuja tu kwa Yesu, atakusamehe dhambi zako zote na utaona utukufu wa Mungu. Na Mungu akubariki. Mimi ni ndugu yako Kefa, mtumishi wa Mungu kutoka kwa Europe, kwa Norvege.